Bwana mtazamaji wa KITIMTIM TV, mambo yamezidi kuwa moto, mambo yamezidi kuwa makubwa mjini. Kama unavyoweza kujua mabondia wawili ambao Tanzania tunawatazama kama ndio mabondia wa uzito wa juu ambao wanaongoza kwa sasa, Hassan Mwakinyo kutokea Tanga pamoja na mtoto wa Morogoro Twaha Kiduku ambaye vijuzi ametoka kushinda mkanda. Sasa kinachoendelea sasa hivi mjini ni kwamba Twaha Kiduku anamhitaji Hassan Mwakinyo ashuke ulingoni. Ni kwa muda mrefu sana, takriban miaka 3 imekuwa kiu ya mashabiki pamoja na mwenyewe Twaha Kiduku kuweza kutamani anashuka ulingoni na bondia huyu Champez Hassan Mwakinyo. Leo Hassan Mwakinyo kupitia mkutano wake na waandishi wa habari ameweza kumjibu Twaha Kiduku kama alivyoada, huwa hajawahi kukaa na kitu mtanga yule, basi na leo tena ameweza kujibu, ameweza kutoa nondo, ameweza kutema mate na kuweza kumwambia Twaha Kiduku asiweze kukanyaga katika anga zake ama asiweze kusogea katika maeneo ambayo yeye anapita. Ni kwa muda mrefu sana Peak Time Media ambao ni waandaaji wa mapambano haya pia wamejaribu kuweza kuwakutanisha mabondia hawa, lakini kila mmoja anaonekana akiwa na kona kona nyingi. Huyu anasema hela haitoshi, huyu anasema sijui uzito hautoshi. Pamekuwa na sababu nyingi sana ambazo zinatajwa kuhusiana na pambano hilo. Ni sintofahamu tu za hapa na pale. Ambaye ni mwandaji maarufu wa mapambano nchini Meja Semunyu, naye akizungumza na waandishi wa habari alishawahi kusema kwamba ipo siku moja wataweza kupamba ama kuandaa pambano moja zuri kuweza kukutanisha wababe hawa wakali hawa wawili. Mmoja anatokea Morogoro Twaha Kiduku, mwingine anatokea Tanga Hassan Mwakinyo Champez. Basi leo kupitia mkutano wake na waandishi wa habari Mwakinyo ameweza kutoa maneno haya hapa na mimi nitayasoma kama ilivyo ili yasiwe maneno yangu, yani maneno ambayo yameweza kutajwa na Champez Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo anasema mwambieni dada yenu wa Morogoro kuwa sihofii watu wenye miili mikubwa sana nafurahi kuziona piko zake kwa kuwa marehemu mama yangu Bi Fatma alikuwa kungwi, hivyo nimeziona sana piko nyumbani. Kama promota wapo na wanalitaka pambano basi hakuna shida, tuendelee kuvuta uradi na kumswalia Mtume. Champez Hassan Mwakinyo ameandika hivyo.
Kwa hivyo pia niweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa nahofia maboksa wenye miili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mama yangu walikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana. Asanteni.
Narudia tena jamani, sio maneno yangu, ni maneno ya Champez Hassan Mwakinyo. Anasema hivi, mwambieni dada yenu wa Morogoro kuwa sihofii watu wenye miili mikubwa. Mwili mkubwa huyu ni Twaha Kiduku, unaweza kujua ile mwili nyumba wenyewe wanakuambia mwili tembo. Sana nafurahia kuziona piko zake, piko zake akimaanisha zile tatuu ambazo Twaha Kiduku amejichora, unaweza kusema misili ya tembo. Kwa kuwa marehemu mama yangu Bi Fatma alikuwa kungwi. Na kama mnavyojua makungwi ni watu ambao kazi yao ni kuwafunda watoto wa kike kabla ya kwenda kwenye ndoa. Na Hassan Mwakinyo akamwambia bi mkubwa yeye alikuwa kungwi, kwa hiyo ameziona sana piko nyumbani. Yani bi mkubwa alikuwa akizipaka zile au akipaka watu, yeye ameziona sana kwa ogopi. Yani zile tatuu za bwana Twaha Kiduku anaziita piko. Kama promoter wapo wanalitaka pambano basi hakuna shida. Yani hakuna shida yote, yupo tayari kwa vyovyote vile. Tuendelee kuvuta uradi. Kuvuta uradi kwa sisi Waislamu mashetani kama kuchukua tasbihi ile kuanza kuhesabu ile 1 2 3 ni zoezi ambalo sio la leo wala kesho, ni zoezi ambalo linahitaji muda kidogo. Na kumswalia Mtume. Champez Hassan Mwakinyo amesema hayo leo kwenye press. Maoni ya wadau yamekuwa mengi sana juu baada ya Hassan Mwakinyo kuweza kumjibu. Na sisi tutaenda kuyasoma maoni haya kuweza kusikia wadau wanasemaje baada ya Hassan Mwakinyo kuweza kutema nondo hizi. Jamaa mmoja anaitwa Lili D. Mwamba mmoja anaitwa Isante Octavian anasema hakuna bondia humu, zimebaki taarabu tu. Lakini kuna mwingine anakuambia Mwakinyo hana lolote, anajikosha tu lakini hawezi kusimama na Twaha raundi 5 atakuwa kashakaa. Maneno ya wadau, huyu anaitwa Janja. Lakini kuna mwamba mwingine anaitwa Medi Ocean anakuambia wenzio wanapigana na ndo sifa ya mabondia, wenzio wanapigana ndo sifa ya mabondia, yeye kabaki na vijembe tu na maneno ya kanga kama dada yake. Bondia anafika mwaka wa 3 sasa hajapigana, hamna bondia umo. Huyu ni Medi Ocean. Kawa ni wadau wa mtandao wa Twitter ambao wanaendelea kuzimwaga comment zao juu ya kile ambacho ameweza kuandika Hassan Mwakinyo. Kuna mtu mmoja anajiita Mtaliban anasema promoter watie pesa pambano liende hewani au wanajua nini kitatokea, afu akaweka emoji ya kucheka cheka pale. Yani mapromoter acheni mzigo. Lakini pia kuna mwingine anajiita Waikatisad influencer JR anasema sema huyu jamaa maneno yake bana du, hata kama ni tambo lakini sio hivi. Mwamba hajalizishwa na comment ambayo ameitoa leo Hassan Mwakinyo. Kuna mwingine anaitwa Mohamed Autala. Mohamed Autala anakuambia huyu Mdigo ana nyodo sana.
Mdigo ana nyodo sana. Lakini mwingine anakuambia Champions kasema nani wa kupinga? Anakuambia Champions kasema nani wa kupinga? Maana yake wa kupinga ndio huyo hapo ashuke ulingoni. Kuna mwingine anakuambia Mwakinyo, comment zimekuwa kali sana. Watoto wa Kitanga wa tarabu nyingi, kazi hamna ila pambano kisingizio. Jamaa yuko halisi sana, I like his confidence, that is gentleman talk. Jamaa akwambia anamkubali sana ile kujiamini kwa Hassan Mwakinyo, na hivi ndivyo watoto wa kiume wanapaswa kuwa. Jamaa kwa anaitwa Stefan anakuambia homeboy Kiduku anamgonga huyu mwimba tarabu mapema sana. Mwingine anakuambia tarabu nyingi. Bwana, hayo ni baadhi ya maneno ambayo yanaendelea kusomwa na wadau. Jamaa mmoja anaitwa Peter Simon anakuambia huyu dada wa Moro ni nani? Jamaa ya leo dada wa Moro ni nani? Pitia vizuri comment ya Hassan Mwakinyo, unaweza kuweza kupata taswira ama picha. Danford Aaron anakuambia pamoja na ngonjera za kaka mkubwa, lakini kiuhalisia Twaha bado sana kwa Champions, tuwe makini, kuna vitu havifichi fitness ya Mwakinyo na Twaha ni tofauti. Hayo ni baadhi ya maneno. Sisi tunaweza kuambia mtazamaji wa KITIMTIM TV, cha kufanya wewe hapo ni kuachia na wewe comment yako ama ujumbe wako, tuone na wewe unalitaka hili pambano ama una maoni gani kuhusiana na pambano hili. Sauti imewekwa na mtaalam kabisa Director Aaron. Asante sana. Bwana, fanya kusubscribe hapo, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata update zote za kimichezo, burudani, habari kutoka hapa KITIMTIM TV. Kitimtim tunakitimua anytime.
Kwa hivyo pia niiweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa nahofia maboksa wenye miili mikubwa, kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mama yangu alikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana. Asanteni.